Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma akhrijna min dhulumati al-wahmi wa akrimna bi nuril fahmi waftah alaina bi ma'rifati al-ilmi wa hassin akhlaqana bil hilmi wanshur alaina khazaina rahmatika ya arhamar rahimin وعلمنا أسرار حكمتك يا رب العالمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أهل النار والضلال برحمتك يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا بالقرآن ووفقنا بالقرآن وحرسنا بالقرآن واحمنا بالقرآن واغفر ذنوبنا بالقرآن واغفر موتانا بالقرآن واشف مرضانا بالقرآن وادخلنا الجنة بالقرآن برحمتك يا أرحم الراحمين. Leo inshallah tunaingia katika mlango wetu wa pili katika ahkami nuni sakina wa tanwin, baada ya kufahamu hukumu zake nne kwamba ni idhhar, idgham na qalbu na ikhfa. Kwa hiyo leo baada ya kupita katika idhhari, leo tuingia katika idgham. Akatwambia al-idgham. Al-idgham lughatan huwa idkhalu shay'i fi shay. Idgham kilugha ni kuingiza kitu ndani ya kitu. Kwa hiyo sisi tumeidghamiwa na nini? Msikiti, kwa sababu tumeingia ndani ya msikiti, ndani ya kitu. Unapochukua maji kuingiza katika chupa, umefanya idgham. Maana kitu chochote ambacho unakitoa nje unakiingiza sehemu hiyo, ndio idghamu kilugha. Akatwambia wastilahan huwa idkhalu harfin sakini, ni kuingiza harfi yenye sakin, biharfin mutaharrik, katika harfi iliyokuwa na haraka, bihaithu, kwa jinsi ambayo yasirani harfan wahidan mushaddada, zinakuwa zote mbili harfi hizi zinazalikana kuwa ni harfi moja tu yenye sifa ya shadda. Kutambia kwamba idkhalu harfin sakinin bimutaharrikin au biharfin mutaharrik, ni kuingiza harfi yenye sakin kwa ndani ya harfi iliyokuwa na haraka, bihaithu, kwa namna ambayo yasirani, zinakuwa zote mbili hizi harfan wahidan mushaddada, harfi moja iliyokuwa na shadda. Yartafi'u lisan, ulimi wakati huo unainuka. Yartafi'u lisan, unanyanyuka ulimi, indahu, mbele ya harfi hiyo, irtifaatan wahida, mnyanyuko mmoja tu. Harfi ni mbili, umeingiza yenye sakin katika iliyokuwa ni mutaharrik, unapoingiza alafu unaupandisha ulimi wako kwa mpandisho mmoja. Sio kwamba harfi mbili ukaona upandishe kwa nini ushushe wenye mara pili, maana yake unaonyanyua ulimi wako mnyanyuo mmoja tu. Wadhalika idha waqa'a ba'da nuni sakina, na hilo ni pale ambapo itakapotokea baada ya nuni sakin au tanwin harfu min hurufi sita, harfi moja katika harfi sita almajmu'atu fi lafdhi, ambazo zenye kukushanywa katika neno, min hurufi sita almajmu'ati fi lafdhi yarmalun, yarmalun. Kwa hiyo ikija harfi yarmalun, basi angalia katika harfi hizi sita, kabla ya harfi ikiwa imetokea moja katika nun sakina au tanwin, basi elewa harfi hiyo utaunyanyua ulimi wako mara moja. Mfano kama ra, hudan pana tanwin, min pana moja katika yarmalun, alafu n ra pana moja katika yarmalun, utasoma hudam. Hapo hii wana kata kupandisha ulimi inategemea harfi inapotokea. Kwa mimi kupandisha ulimi utakamata nini? Hudam mir, mir ilikuwa min ra, la Moja tu. Ina maana unaunyanyua ulimi wako. Unaponyanyua ulimi wako, anatuambia kwamba ile harfi ya kwanza ambayo ina nini? Ina sakin, unaingiza katika harfi ya pili, halafu inasimama inakuwa ni harfi moja tu. Kwa vile ni harfi moja hapa na nun na ra, nun unaiua unaingiza katika nini? Katika ra. Hudan mir rabbihim, mir ra. Tayeb, akatwambia wayanqasimu al-idgham ila qismain, idgham inagawika katika vigawanyo viwili, idghamu bighunna wa yusamma naqisa, idgham iliyokuwa na ghunna na hii inaitwa nusu, wa idgham bila ghunna, na idgham ya pili ambayo inakuja bila ya kuingia ghunna, wa yusamma naqisa, yani kamila. Kwa idgham ambayo inaghuniwa ni naqis na isiyoghuniwa ni kamil. Kwa nini huku ambayo yenye ghunna wakaita naqis? Aiwa, kwa sababu yenye ghunna ina dalili ya kuibakisha harfi ya kwanza, lakini idgham ambayo ilikuwa kamil ni ile ambayo inaondosha harfi ya kwanza moja. Mfano napokuja alipotambia falya wal waw wal mim wan nun hiya harfu al-idgham bighairi bighunna wa yajma'uha lafdhu yu'minu au lafdhu yanmu, yanmu yu'minu ni moja katika harfi hizo nne. Alafu akatwambia walam warra harfa al-idgham, lam na ra ni harfi mbili za idgham bila ghunna ambazo hazighuniwi. Tayeb, akatwambia sasa al-amthilatu ala dhalika al-idgham bi ghunna wa huwa an-naqis, idgham ambayo inakuja na ghunna ambayo ndiyo nusu. Akatwambia mfano wa ya mai, sasa iko mai ya'mal, je, hii sifa ya rejea tena alipotokea hii ni idgham naqis. Kwa nini tukasema naqis? Kwa sababu hii haikuchukua sifa zote za nini? Za nun, wala nun haikuchukua sifa zote za nini? Za ya. Tumebakisha ghunna ya nun tukaipeleka katika nini? Ya. Kwa ya tukaipokonya sifa ya jahri hapo. Sasa kupokonywa ile sifa ya makhraji yake ile ya, na nun ikapokonywa makhraji yake, manake mpaka firigiso firigiso mpaka ikawa harfi moja. Ni nun la ni ya, manake inadhihiri ya baada ya kumaliza idgham, lakini mwanzo inakuja sifa ya ghunna. Sifa ya ghunna, hata mimi ghunna, manake tumepokonya nun makhraja yake. Makhraja yake nun ni nini? Adna lisan. Kwa hiyo nini? Kwa uwezo ukasema wa man ya ni kosa, wala kusema wa mayya ni nini? Kwa sababu wa mayya hapa, naam, kweli ni hii ni ya ina shadda, kweli inakuwa sawa. Wa mai sio nun wala sio shadda, manake wala sio ya. Kwa hiyo anatambia idgham ni kuchukua harfi na harfi tukaziingiza katikati tukazalisha harfi kwa harfi moja. Baada ya kuwa harfi moja, idghamu hii kuna ile ambayo nusu nusu, kila harfi haijitegemei, lazima nini imtegemee mwenzake. Kwa hiyo nun haijitegemei wala ya haijitegemei. Kwa ndio maana tukachukua sifa moja au makhraja moja ya nun ambayo ni ghunna, tukachukua vile vile na makhraja nini ya ya tukaonesha pamoja. Kwa unapokuja wa mai, hii neno hii siyo ya wala siyo nun, kwa sababu kwa nun ingekuwa wa man tupapo. Sasa hapa natambia hii ndio sababu ya kuitwa idghamu hii ni naqis. Tupo vizuri hapo. Tambia vile vile liqaumin yu'minun, mfano wa wallahu min waraihim muhit. Min kama ni wao miwa, kinyume na Imamu Jaafar. Wallahu min ni wao, la si wao, ni ghunna. Kwa vile ni ghunna ili kujafanya nini? Kujachukuliwa kwa sababu wao haijitegemei wenyewe. Hii ni idghamu iliyokuwa naqis, inahitaji kupatikana mashirikiano ya harfi ya ghunna pamoja na harfi ya asli. Wakatuambia vile vile hudan wa rahma, na mfano wa mimi Mim malja, mim malja. Mbona kwa sababu hii m ni ghunna. Je, ghunna hii ya harfi gani? Mim yenyewe ni nini? Inahitaji ghunna na nun inahitaji ghunna. Kwa hiyo hapa tukaichukua nun tukaificha moja kwa moja, ikabakia sifa. Sifa hii inaingiliana kati ya mim na nini? Mim hii ni ghunna, ghunna, lakini ghunna hii imetoka puani, kutoka puani kwa sababu tu kufumba mdomo tukajua kwamba hii ni nini? Ni mim. Lakini kwa sifunga mdomo tungesema pia ikawa ni nun. Mim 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 malja. Kwa hiyo tukachukua nun tukaingiza katika mim ikawa ni harfi moja. Anatambia unaunyanyua ulimi wako au kama kufumba utafumba mdomo wako, lakini kwa mara moja. Akatuambia vile vile katika tanwin hudam hudam, hapo napozungumzia ni rabihi nyingine hudam. Kwa hiyo tanwin tukaitia katika mim ikawa harfi moja. Na vile vile tukachukua nun ambayo nun sakina, alafu na nun ya nini ya asli, hapo ikawa nun mbili zinakutana, nasema innaqul in. Kwa hiyo tukajalia harfi moja, lakini ina sifa nini? Shadda. Hapo. Baada hapo akatuambia hittatun naghfir lakum khatayakum. Akatuambia vile vile katika mfano bila ghunna, akatuambia yubayyin lana. Tofauti sasa, hii idgham kamila. Kwa nini kamila? Tumechukua sifa ya nun tukaiondosha kabisa, ile tumeianisha huku, lakini hii imefanya tumeizama yake tumeimeza bila kudhiri chochote. Tutasoma yubayyilla yubayyilla ashhadu alla, kusema ashhadu anna alla, kama kwamba ile nun haipo. Ndio tuambia hudan lilmuttaqin min rabbihim ghafurur rahim. Sasa anatuambia kumbe idgham ni kutokea harfi mbili, moja ikawa na sakin, moja ikawa ni mutaharrik. Tunapozioanisha hizi inakuwa ni harfi moja. Je, nikikuulizeni minal jinnati wan nas nini? Mnifahamu vizuri? Minal jinn, baba, minal jinnati wan nas, hukumu gani? Hamjaniambia bado ni hukumu gani? Ni ghunna. Tayeb, si vibaya. Innaqul nini? Sasa kama idghamu ilikuwaje idghamu isiwe minal jinn in naqul jinna, tofauti kwa
Tofauti ya maandishi.
shida kama maandishi na pesa. Na moja ghunna, ya pili harfu ghunna. Tayeb, tukenda katika definition ya idgham. Idgham anatuambia ni kutokea harfi mbili, moja ina nini? Sakin, ya pili ina haraka, tunazioanisha pamoja na itakuwa ni harfi moja, tena iwe ina sifa yani shadda. Je, anna minal jinn nini?
Idgham.
Ni idgham. Tayeb, kwa sababu idgham kila panapotokea harfi mbili tukaziweka pamoja tukaza kitu kinaitwa nini? Shadda. Unaposikia neno shadda ni harfi ngapi? Mbili, moja mutaharrik, ya pili ya moja sakin ya kwanza, ya pili mutaharrik. Hii ndio maana kuzaliwa nini? Shadda.
Kwa kupitia hali kama hii na hii nini?
Kwa hiyo maanake inapotokea sakna mbele kuna yale harfu, kwa hiyo hapo inakuwa ni idgham.
Harf. Aiyo. Naam.
Sasa hapo minal ji n, sasa imetokea jimu yenye kisra kisha mbele katokea nuni.
Aiyo, kabla kuingia katika nun hii nini hii? Sakin. Alafu na ndio ile ya pili. Kwa ilikuwa isomwe minal jinan, minal jinanati wananas, minal jinanati wananas. Lakini ilikuwaje hata itabidi tuichukue hii nun, itakuwa ni idgham, basi ni tamathul tu, kwa sababu tutofautishe. Kuna tofauti yetu iliyokuja hapa kwa idgham katika nun sakina na tanwin, au idgham tamathul, itakuwa tamathul, kwa sababu unapoona shadda basi ile kwamba ni harfi mbili mutamathil kutokana na uzito wake, Waarabu wakaisi uzito ndipo fanya zikaunganishwa pamoja. Na ndio maana Imamu Susi yeye hapendi sana nani hizi kukutana harfi mbili afu akazitaja zote, maana yake anaongeza kupoteza muda. Ndio maana anasema Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin, hataki Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin, kitu hicho asmaa inapotezea muda. Kwa hiyo tamathul tajanus, yeye twende anafanya nini? Anakushanisha tu. Kwa hakusomea alam tara kaifa tena fafa zote ndipo la, akwambia alam tara kaifa rabbuka bi, anakwenda zake, kwenda zake mbele. Kwa hii ndio idgham. Kwa idgham ni kutokea harfi sakin, tunaingiza katika harfi mutaharrik. Tukiingiza hivyo tu sakin mutaharrik, inazaliwa shadda. Ikishazaliwa shadda hiyo ndio nini? Idgham. Kwa hiyo kistilahi na hii nini? Idgham. Lakini je, min babi nun sakin tanwin? La, siko hapo. Ndipo haikuwa katika nun sakin tanwin, isipokuwa ni babi na babi katika mlango wa idgham. Kwa idgham ki'am zote unapoona shadda hiyo ni idgham, maana yake ni harfi iliyofanya nini? Iliyodghamiwa katika harfi nyingine ikazaliwa nini? Shadda. Tupo jamani, kwa sababu mfano Ar-Rahman, Ar-Rahman huwa tuambia kwamba ni lam shamsia. Nini lam shamsia? Kumbe lam shamsia ni idgham. Lam al-qamaria ni idgham, lam shamsia nini? Idgham. Kwa nini idgham? Kwa sababu hizi ni takarubu, maana yake ni kitu ambacho zimekuwa karibu sana, lam na tuseme nara. Kwa lam nara ukaribu wake maana yake ikani uzito fani uzito, kwa sababu hapa inapokuwa karibu karibu zinakuwa na tabu fani kutamka, bora ziwe mbali. Kwa ndio maana tukajalia lam al-qamaria kujaliwa kwamba ni idhhar, kwa sababu ile lam al na harfi za kamaria zote zina masafa yaliokuwa makubwa, ndio kwa idhhar. Alham alqa no. Lakini as sasa vipi? Al as wa amilu ilikuwa wa amilul, lakini lil unaona pale kwa karibu nini lam na ile harfi. Kwa imeitwa hizi shamsia kwamba ni mudgham kwa sababu ya ukaribu wa makhraji ya al na harfi zile 14. Na hizi zimeitwa kamaria kwamba nini? Ni mudhhar kwa sababu ya umbali wa nini? Masafa. Na ndio maana tukasema kwamba kuna idhhari yetu idhharul halqiyya ambapo katika nun sakin na tanwin hii kwa sababu ya umbali nun sakin na makhraj ya halq n ha kha gha. Tudhulakum. Hii ndio sababu ya kujalia ikawa hivi. Kwanza mpaka hapa mmefahamu idgham nilivyozungumza leo? Anakuja anatuambia tambii, uzinduzi au zinduzi. Idha taamalta, utakapozingatia, fil amthilati, katika hiyo mifano, fa innaka tara, hakika yako utaona, anna almudghama walmudghama fihi, hakika iliyoingizwa na ile iliyoingizwa ndani yake, jaa fi kalimatain, zote zimekuja katika maneno mawili. Mithlu fil amthilati kulliha, katika mifano yote. Wadhalika annahuma, na hakika mbili hizo, in jaa, zikija mbili hizo, in jaa, zikija mbili hizo, fi kalimatin wahida, katika neno moja, fala idgham, hapo hapana idgham. Wayalzamu alidhharu, na patalazimika padhihirishwe, Khaufan, hali ya kuogopa, min iltibas bidhafi au bidhufi bilmudhaaf, hali ya kuvaana hapo kupitia harfi yetu au kalima letu lilikuwa ni mudhaaf. Watu wa sarfa tayari ushakuwa ushagubuka hapo. Hapo. Kwa hiyo aliposema kwamba nun sakina na moja katika harfi zetu sita zikija katika neno moja inaondoka hukumu ya idgham na kuja hukumu nini? Idhhar. Kwa nini? Kwa sababu atakuwa panahofiwa, je, hii ni fi'l mudhaaf au ni idgham? Kwa ili kuondosha ishtiba hii pakajaliwa padhihirishwe ili pawe salama. Wakatuambia mfano dunya, nun sakin kisha nini? Ya. Uweza kusema duya, ikiwa duya maana itakuwa nyingine, daya, duya. Tu hapo. Vile vile qin, qinwan, qiwa, yani qawa, qiwa, quwa. Kwa ikiwa utajalia kwamba ni idgham, ina maana pataleta nini? Ishtibah, iwe ni qiwa, maana itabadilika. Vile vile sin, sinwan, mudhhar. Vile vile bunyan, hoja, hatuna hoja, tumemsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasoma hivyo. Baada ya kumsikia yeye, sisi ikatulazimu tutafute hoja. Hapo wewe jifundishe wewe, lakini unachokisoma wewe na hoja yako, kwa sababu tukiwa watu wa kupinga hivyo tunavyosoma sio, tupe hoja. Kuona wanachuoni na ulimwengu mzima, mtu anapotengeneza jambo basi lazima alipatie hoja. Ndipo nakutia leo ni jeradi sasa hivi litapata jina lake, kwa sababu bila kupata jina hutuweza kutibu. Sasa na hapa kwa vile tayari shaonekana imekwenda kinyume na hali halisi ilivyo, ina maana lazima patafutiwe hoja na sababu mpaka tuweze kukenyesha vichwa vyao. Mfano Yasin wal Qur'anil Hakim, kiangalia wa ni hukumu ya nini? Idgham. Ilikuwa tu kama wengine kina Khalaf, Yasin wal Qur'anil Hakim, wengine Yasin wal Qur'anil Hakim. Lakini kwa nini Hafs usome hivyo? Anasema mimi maana yake sijapokea riwaya yangu Yasin wal Qur'an Hakim. Hoja tumemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma hivyo. Kwa hiyo hukumu yako, kitabu chako na kila kitu chako utaika wapi? Unapokuja hoja kwamba tumesikia hivi kusoma, chukua vitabu vyako dunia nzima, itakuwa hoja huna, kwa sababu vitabu vyote virejee katika usahihi wa mambo, na usahihi wa mambo unapatia mdomo kwa mdomo. Ndipo nakuja kwamba unaweza kukuta vitabu viandikwa, lakini vikaenda kinyume na vile uhalisia ulivyo, kwa sababu ima mwandishi ni mtafani au mwandishi inawezekana akamaliza masomo yake university akaambiwa tafute research. Mfano ahkam tajwid hii na nini hii Hidayatul Mustafid. Hidayatul Mustafid kuna kauli inasema kwamba inajuzu mada jaiz munfasil haraka ngapi? Mbili. Riwaya gani? Kama Hafsi kwa njia ya Shatibia, la haijuzu haraka nne. Na kwa nikasema inajuzu, sasa kaona vitabu fani vinazungumza. Wengine kuja na mlango mzima, babu jawazi alwajhain fi ra, maana kuna ramu raqiqa, ramu fakhama na jawazu alwajhain. Mbona mlango mzima? Nimeona vitabu. Kumbe Imam Ibn anatuambia kwamba tofauti iliyokuwepo ra yenye tofauti kusoma mara mbili ni ra moja tu, neno firqi wal khulfu fi firqi likasri yujad, inapatikana khilafu ya muraqqaqa na mufakhama katika neno firqi na firqi inajuzu, lakini firqa ni moja, misra ni moja. Tupo hapo. Kwa hiyo misra mufakhama, firqa mufakhama, ama firqi ndio pana khilafu. Kumbe ndani ya msahafu mzima khilafu ya kujuzu ra kusoma katika njia mbili kalima moja, lakini unakuta kitabu kina nini, mlango mzima umezungumzia, sababu afanya research kila mmoja na nini na fani yake, lakini kwa vile mzuri wa Kiarabu kufanya research, nasoma fani ya bahthi na fani anaandika, lakini unakutia wenye kubibu wanakataza neno hilo. Tayeb. Kwa hiyo hapo tutasimama kupitia mlango wetu huu, tutaingia katika sehemu ya tatbiq, kwa tujue tu kwamba idgham kumbe ni kuchukua harfi na harfi tukaitengeza ikawa harfi moja. Tunapoitengeneza tunazaa kitu kinaitwa nini? Kinaitwa shadda. Kwa hiyo shadda sio haraka, shadda ni harfi. Shadda ni harfi, ndipo ikaja katika muundo kama ule. Wafaqana Allahu lima yuhibbu Allah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.